Ya mwanamke duniani. Wakina mama ng'ara, nawapenda sana ndugu zangu viongozi meza kuu pamoja na viongozi mbalimbali mlioalikwa hapa jukwaa kuu, lakini pia na wengine wote viongozi mbalimbali, mawaziri, hata spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yeye pia ni mwanamke. Hivyo wanawake sasa hivi wamejitambua kwamba na wao ni sehemu ya jamii, ndiyo maana wanajitokeza katika fursa mbalimbali. Wito wangu kwa wanawake, pamoja na kwamba tunashika nyadhifa mbalimbali, nyumba ithaminiwe kwamba baba ndiyo kichwa cha familia. Tusifanye ukatili kwa wanaume, maana tutakapoanzisha ukatili tunakwenda kubomoa familia, na tutakapobomoa familia wanaopata shida ni watoto. Watoto wakipata shida, kesho na kesho kutwa tutakuta ni watoto wa mtaani, lakini kesho na kesho kutwa tutakuta watoto ni wezi. Kwa hiyo hatutaki kutengeneza kizazi kama hicho. Kupitia siku hii ya wanawake duniani, mimi kama mwanamke mwenzenu niliyesimama hapa, nawaomba kina mama tuwaheshimu kina baba, lakini pia na wao kina baba watuheshimu, watupe haki zetu za msingi ili kusudi nyumba ikajengwa na mwanamke na mwanaume.
Vigelegele jamani kwa ujumbe mzuri.
Maadhimisho safi. Ndugu zangu, nipende kusema niishie hapo, nisiwe msemaji mkuu.
Safi.
Naamini msemaji mkuu leo yupo ambaye ni mgeni rasmi. Mimi nawakaribisha sana kata yetu ya Mugumu. Naamini kila kitu kiko vizuri, sina wasiwasi na afisa wangu wa maendeleo ya jamii Jabiri, utaratibu umekaa vizuri. Kina mama ng'ara. Asante sana ndugu MC.
Ng'ari. Asante, asante mheshimiwa.
Kina baba hamsikiki, mbona kina mama ndo wanasikika nikisema kina baba? Habari za muda huu?
Nzuri.
Nichukue fursa hii kujitambulisha, lakini pia niseme machache kwa niaba ya taasisi ninayotoka. Kwa majina naitwa Lea Kimaro, ninafanya kazi na Right to Play, mradi wa Mara. Ni wadau katika maendeleo ya wanawake, vijana, watoto na jamii kwa ujumla. Sisi kama wadau wa maendeleo tumeendelea kushikana bega kwa bega na taasisi nyingine zilizoko ndani ya wilaya yetu ya Serengeti, lakini na idara ambayo inatucoordinate, idara ya maendeleo ya jamii, kwa ajili ya kupeleka elimu kuhusiana na masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia swala zima la wanawake kujikwamua kiuchumi na kimaendeleo. Nisiseme sana, lakini wito wangu kwa jamii, nikimaanisha wote tulioko hapa kwa jinsi zetu, wanawake na wanaume, swala la maendeleo ni swala la watu wote. Hakuna hata siku moja maendeleo yataletwa na mwanamke peke yake au mwanaume peke yake. Kumbe basi tunafaa tuje pamoja kwa kuheshimiana, kushirikiana na kuthaminiana kuhakikisha tunaipeleka Serengeti yetu juu, lakini na taifa letu la Tanzania likawe na ufanisi wa kiuchumi na wanawake wawe na nafasi mbalimbali kama ambavyo tuna ndoto ya kufikia 50 kwa 50, ambayo hiyo itawezekana kama tutashirikiana. Asante sana.
Asante, makofi mengi kwake. Huyo ni mdau